Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tuko bado katika darsa zinazohusiana na mirathi na tumeeleza masala ya kuhukumu bila kujua unahukumu namna gani, na hii tumesema ni hukumu pale watu wanapohukumu kwa nia nzuri kabisa kwamba tunahukumu hivi kwa sababu ya maslahi ya familia, watu wakaacha kurithisha mali Kiislamu. Tumeeleza na hili kosa kama tulivyosema linafanyika kwa nia nzuri kabisa. Sasa jamii ijue, hususan jamii ya Kiislamu ijue, mtu anapohukumu tofauti na Mwenyezi Mungu anavyotaka ihukumiwe, ile tumeita nini? Hukumul jahilia, yani wamehukumu kwa hukumu ya jahilia, sio hukumu ya Mwenyezi Mungu. Wewe umesema kwamba ya hii mali bana ibaki ni mali ya familia. Mali ya familia kivipi? Je, ni wakfu ya familia? Ibidi bainishwe la, ya familia wanamiliki, kila mmoja anamiliki kiasi gani, kila mmoja apate haki yake kulingana na nisba na ile asilimia anayomiliki, lazima ibainishwe. Sasa matatizo makubwa yanafanywa na wale wakuu wa familia kuamua vile wanavyotaka. Hili ndilo ambalo kwamba linalotutia katika matatizo makubwa, lakini wanapoamua hivyo, wajua wao wamehukumu kwa hukumu ya jahilia. Walau watafuata hukumu ya Mwenyezi Mungu, watakuwa wamehukumu kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, na jukumu lote wanalibeba wale wakuu wa familia, kwa sababu wao wanahukumu na hukumu ya jahilia, wakati hukumu ya Mwenyezi Mungu ipo. Na kama tulivyosema, hatari kubwa inakuja zaidi pale panapokuwa kuna mayatima ndani, pale panapokuja sasa baada ya mmoja katika wale familia amekufa, ana warithi wake, na warithi wake wanaweza kawa nje na familia, kama vile mwanamke ndo alikuwa mrithi pale, kafa kaacha mume wake, au mwanamume ndo alikuwa mrithi, mtoto wa kiume amekufa, ameacha mke wake au wake zake, wana haki zao pale kwenye ile mali tunayoita kwa nia nzuri mali ya familia. Kumbe sio mali ya familia kihakika. Alokuwa anamiliki amekufa, haiwezi kawa mali ya familia. Amekufa, mambo yake ya kumiliki yamekwisha. Ile umiliki lazima uhame kwa walio hai, ndio umiliki unahama kupitia mirathi. Mirathi ni miongoni mwa sababu za kuhamisha milki. Kama vile mtu ananunua akamiliki, ni kwamba ile milki inahama kutoka kwa mnunuzi kwenda kutoka kwa muuzaji kwenda kwa mnunuzi. Vile vile mtu anapokufa milki inahama kwenda kwa warithi pale pale anapokuwa amekufa. Sasa haki iende kwa wenyewe, kila mmoja achukue maamuzi yake mwenyewe, tusiwe tunahukumu na hukumu ya jahilia. Inshallah tutaeleza katika darasa inayofuata nini maana ya hukumu ya jahilia. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.